Mtaani tajiri amezungumza, watu wamekosoa hotuba ya tajiri GB 64. Kwema kwanza ndugu yangu.
E bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri?
Ah, niko vizuri.
Bwana, tumemsikia tajiri amezungumza. Watu walisema hatoi hela, katoa bilioni 87 tangu ameanza kuwekeza ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini bado kuna watu ni kama hawamuelewi GB 64.
Unajua kila mtu na uelewa wake, sawa eh? Sasa wewe kama unaiona bilioni 87 unaiona ndogo au unaiona nyingi, sawa eh? Kwa bosi si lolote si chochote, si umeelewa? Na angalia wakati nawekwa ile hela, si tunachoangalia ile hela wakati nawekwa mpaka sasa Simba imefikia wapi? Na wakati kabla hajaanza kuweka Simba ilikuwa wapi na hapa ilipo Simba iko wapi? Je, thamani ya ile pesa inaendana na thamani ya Simba kwa sasa? Si umeelewa? Ndipo hapo utagundua kwamba bosi ana umuhimu gani. Ndio maana siku zote sisi tunapiga kelele, tumuheshimu boss. Si umeelewa? Tumuheshimu nani? Boss. Leo ukipiga mahesabu, umeelewa? Katika timu tano bora zilizokuwepo au mpaka kwenye 10 bora, sawa, Simba ndio timu pekee ambayo ina thamani ndogo kuliko vilabu vyote 9 vilivyobaki. Si unanielewa? Sawa eh? Yaani Simba ndio timu yenye gharama ndogo, yenye thamani ndogo kuliko timu zote pale. Sasa kama wewe unaona eti bilioni 87 bosi aloisema, wao wanaona kama bosi ameongopa, yani kama hajaweka ile hela anaidhulumu Simba. Huyo atakuwa akili zake haziko sawa. Si umeelewa? Kwa sababu ile pesa sawa iliyowekwa miaka 8 ni haizidi hata thamani ya kikosi cha nini? Cha National Al kwa mwaka. Yaani bajeti ya thamani ya kikosi cha Al Ahly au ya Mamelodi Sundowns bado ile ni ndogo. Si umeelewa? Kwa sababu kikosi tu peke yake National Al cha msimu uliokwisha kilikuwa ni euro milioni 45. Si umeelewa? Ni bilioni ngapi? Kama haiendi kwenye 200. Kwa sababu euro milioni 1 ni sawasawa kama na bilioni 4 au 5. Si umeelewa? Kwa hiyo ukichukua milioni 45 zidisha mara 5 utapata bilioni 200 na kitu. Thamani ya kikosi tu. Acha gharama zingine za bajeti ya timu, wachezaji wanalipwaje mishahara, wachezaji wanafanywa nini, wachezaji wanafanya nini, wanaishije. Sasa bosi anapokuambia tangu Simba tuanze mchakato wa nini wa uwekezaji, nimetumia tena, hajasema nimewekeza. Kuwekeza manake ipo hela, ni mtaji. Yaani matumizi aliyotumia mpaka sasa hivi hapa Simba ilipo. Yaani alipoitoa mpaka hapa ilipo ndani ya miaka 8 ametimiza bilioni 87. Tena mimi nakwambia kuna hela zingine ameziacha. Yaani hizo ni zile ambazo alizokuwa anatoa katika terms of bilioni bilioni. Lakini hizo milioni 400, si milioni 500, si milioni nini, bonus sijui nini. Bado hajafanya nini, hajazijumlisha. Mimi hata angeniambia milioni 100, bilioni 150 bado nisingebisha.
Cha kushangaza GB 64, baadhi ya mashabiki ndani ya Simba humu sio wapinzani wanapiga kelele kwamba tajiri hatoi hela. Hamuoni kwamba maneno haya yanamkatisha tamaa tajiri?
Na ndicho kinachopelekea mpaka tajiri aseme. Si umeelewa? Na mimi nampenda sana mtu ambaye yuko transparent. Si umeelewa? Yaani mtu yuko ambaye yuko transparent. Sawa? Unaposikia jambo toka hadharani ongea. Nyinyi si mnasema sitoi, lakini pesa niliyotoa mpaka sasa hivi hapa. Wewe njoo sasa ubishi. Alafu tuambie mishahara inalipwaje? Sawa? Timu inaishije? Timu inasafiri vipi? Umeelewa bwana eh? Posho za wachezaji zinatokea wapi? Njoo sasa wewe utuambie. Au atokee mtu sasa abishe kwamba Mo hela hajafanya nini? Hajaweka. Si umeelewa? Lakini kikubwa bilioni 87, mimi naona bosi yuko sahihi kabisa kwamba pesa alikuwa anafanya anatoa, na hii ameonyesha kwamba mimi ninatoa pesa. Sasa hawa wanaosema bosi atoi pesa, hawa wana kwao. Unajua kinachoendelea hapa? Na usikute sio watu wa Simba tu peke yake, au kama mtu wa Simba basi anatumika na upande wa pili ili kutaka kumkalaisha bosi, ili bosi aisuse timu.
Kwa hiyo wale wanaozungumza sometimes wanaweza kuwa wanatumika GB.
Wanatumika. Yaani hiyo iko wazi kabisa. Yaani watu wanatumika. Leo ukichukulia gharama ya press, ya kufanya press, mfano umeita waandishi wa habari 30, how much you going to use? Lazima uwape nauli, aweka posho ya kawaida umwapa shilingi 10,000 10,000, 300,000 tayari. Ukumbi utakodi shilingi ngapi? Na gharama zinginezo zote.
Na nyie mlokusanyana mmepewa nini? Si umeelewa? Watu wanatumika lakini hawajui madhara ya kutumika. Leo unatumika, wewe ni kioo cha jamii, kioo cha wanasimba. Si umeelewa? Simba imebeba watu milioni 20. Wewe una watu ambao wakifungua simu zao, wakifungua vyombo vya habari, wanakusikia wewe jambo unalolizungumza, kwa sababu wewe washakuchukulia wewe kama kioo, watu wanalibeba kama lilivyo. Sijui umeelewa? Sasa unasababisha madhara gani? Si umeelewa? Je, unaijenga klabu yako au unaibomoa klabu yako? Si umeelewa? Unajua mimi kuna kitu najiuliza mpaka sasa hivi Bwana Ngwale na Bwana Sanga. Kitu kikubwa ninachojiuliza mimi, Simba iliachwa kama nyama mbichi, imetelekezwa, imetupwa sehemu. Si umeelewa? Kila mtu anaipita, hakuna hata mtu mmoja aliyosema ngoja nichukue nyama niioshe, nikatekate, niinjike iive, watu wanywe supu. Wanaipita. Lakini mwenye nyama mwenyewe Bwana Mo amekuja ameikuta ile nyama, akaichukua, akaiosha, akaikata, akaweka mkaa wake, kama ni gesi, kaitia tia pilipili, kaitia ndimu, kaitia chumvi, supu imenoga. Umeelewa? Sasa hivi kuna watu wanataka wanywe ile supu. Kwani nyama mlikuwa muioni?
Ilikuwepo tu.
Yaani inamaanisha Simba ilikuwa inapata tabu. Simba ilifikia mpaka kipindi wanalishwa mpaka chapati na kaduguda. Na kaduguda akaja akadai chapati zake. Si umeelewa? Simba ilikuwa inaendeshwa kwa michango ya wanachama nguli wenye hela zao. Friends of Simba. Watu wanachangishana ndo wanaendesha timu. Si umeelewa? Simba haina mkataba wa aina yoyote. Mikataba ndo hii ya Kilimanjaro, sijui nini, mnapewa milioni 20, milioni 10.
Ndogo sana.
Pesa ndogo. Ilifikia kipindi mpaka kuna baadhi ya wachezaji kimataifa tulikaa miaka 5 hatukwenda popote. Wachezaji wanatukimbia, wanataka kwenda kupanda ndege. Hassan Kesi alikimbia Simba, anaulizwa I want to fly, anataka apande ndege. Akaenda kupanda ndege kweli na Yanga. Akaenda Uturuki, hatimaye akaanza kucheza mashindano ya kimataifa. Kisa Simba haiendi kimataifa. Si umeelewa? Mishahara ilikuwa shida, wachezaji kila siku wanadai, posho hakuna, hakuna allowance, hakuna nini. Watu wanacheza tu kwa mioyo yao. Ndio sawa sawa na nyama iliyotelekezwa. Na maana Simba ilikuwa imetelekezwa. Hawa watu hawakuwepo. Hawakuwepo. Leo anakuja Bwana Mo, anaiokota ile nyama, ndio Simba. Anaitia pilipili, anaitia ndimu. Maana yake anawekeza, anaweka hela zake. Sawa? Na anakuja na kauli mbiu, I'm going to brand Simba to compete with big five club barani Afrika within 5 years. Mo anaongea hilo neno. Je, tuangalie target yake haikufanikiwa?
Imefanikiwa.
Simba nafasi ya ngapi sasa hivi barani Afrika? Si umeelewa? Lakini kuna timu imewekeza mabilioni ya pesa mpaka leo hii kwenye tano bora hawajaingia. Piramidi ameweka shilingi ngapi? Na akachukua ubingwa wa Afrika, kwenye tano bora yupo? Si umeelewa? Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na heshima na nidhamu. Na mtu ambaye anatumia pesa zake, leo ukichukua bilioni 1 unaiweza ukaitandika hapa mpaka Ubungo kama red carpet, unakanyaga tu
Na unarudi.
na unarudi hapa. Bilioni 1. Umeelewa? Sasa bilioni 87 si kiwanda hichi?
Pesa ndefu sana.
Hichi si kiwanda. Lakini mtu ameitoa kwa ajili ya nini? Ya Simba. Na hajazungumza. Mbaya zaidi, kuna watu wanapotosha, wanakwambia Mo anaidai Simba hela zake. Akusema kama anadai, kasema nimetumia. Hela inayojulikana pale ni bilioni 20 ambayo ndo kasema nimewekeza.
Sasa hao wanaosema naidai wana maana gani hawa?
Ni kugombanisha.
Okay.
Yaani ni kutaka kumdhalilisha nani? Kumdhalilisha bosi. Unajua mimi watu wa mpira nilishawaeleza. Sawa eh? Sio wa Simba, sio wa Yanga. Sasa hivi sio utani wa jadi, sasa hivi tuko kwenye uadui. Na uadui unasababishwa na nini? Vita ya kiuchumi ni mbaya sana. Sasa hivi kuna trademark ndio zinazogongana hapa. Yaani watu wanagombana, brand ya nani ikue, brand ya nani ishuke kibiashara. Kwa hiyo chochote mwa atakachoongea, lazima kuna watu watakuja watafanya nini, wataclash, kuna watu watafanya nini. Kwa nini?
Ni kutaka kushushiana brand. Hivi mtu anamiliki trilioni 9. Hivi bilioni 87 ni shida zake?
Pesa ndogo kabisa.
Katika trilioni moja kuna bilioni 1000. Trilioni moja tu. Eh? Sasa wewe leo Mo anaweza akawa na shida kuidhulumu Simba. Kwanza Simba unaidhulumu vipi? Simba ina wabunge wanaipenda Simba. Simba kuna wanasheria wanaipenda Simba. Simba kuna maraisi wanaipenda Simba. Simba kuna mawaziri wanaipenda Simba. Wewe Simba unaidhulumu vipi?
Ngumu sana.
Simba na Yanga zote ni timu ambazo huwezi ukazidhulumu. Umeelewa? Watu wanatakiwa waangalie target ya Mo ni ipi. Si umeelewa? Target yake ni kuibrand Simba, kuipiga chapa. Je, amefanikiwa kufanikiwa?
Fanikiwa.
Si umeelewa? Huu mwaka wa 7 na anakwambia miaka 5 ya kwanza nimeipiga chapa, miaka 5 inayofuata tunaenda kulitafuta kombe. Dalili hazipo.
Ameenda finali.
Tumecheza finali. Eh? Tumecheza robo finali ngapi? Na tunatolewa kiushindani na Wydad. Leo Simba inacheza mpaka mashindano ya African Football League. Lakini kuna vilabu vikubwa vimepotea. TP Mazembe sasa hivi amepotea. Yaani Katumbi, kama wewe unaona bilioni 87 eti Mo ameongopa, sio hela ambayo alihudumia Simba. Katumbi ana ndege. Yaani timu yake ameinulia mpaka ndege, kajenga mpaka uwanja wa watu 50,000 sasa hivi. Anatumia mabilioni mangapi? Lakini timu sasa hivi ishafanya nini? Imesha drop. Haifiki hata Simba ambao kikosi chake haitumii hakina hata thamani ya bilioni 5. Si umeelewa?
Katika hili sasa GB 64 tumemuona msemaji wenu Ahmed Ally amewajibu wale ambao wanaikosoa taarifa na hotuba ya Mohamed Dewji. Anasema ukimwona mtu anakosoa ujue hii taarifa haimuhusu. Unakubaliana na Ahmed Ally katika hili?
Na hata mimi nimeongea hapa. Wanaokosoa wengi ni watu wa upande wa pili.
Ina maana
Kama ni mwana Simba, yani ni mwana Simba nusu kanzu, yani tunamuita kidonge cha rangi mbili, huku yupo na huku yupo. Sasa wewe mtu kama Mchome utasema huyu ni mwana Simba? Yule si anavaa jezi ya Simba kuitukana Simba. Si umeelewa? Lakini hawa watakuja kunyamaza, I'm sure.
Simba ifanye vizuri.
Umeelewa eh? Watakuja kufanya nini? Msimu huu unaoanza, Simba wakati inaenda pre-season, kelele zote zitafanya nini? Zitakuwa stopped. Jeruti kitu atakachokifanya. Yaani Jeruti ndo anakuja kuwanyamazisha sasa hawa mashangingi wanaongeaongea vibaya kuhusu Simba.
Jeruti anafanya nini hapo hivi?
Umeelewa eh? Chuma kaka. Kaka. Kaka, narudia tena mara tatu. Ushawahi kuiona kuna timu yoyote inavaa ina jezi special tu kwa ajili ya pre-season? Yaani kuanzia raba ni Diadora, socks Diadora, mpaka boxer Diadora.
Kila kitu.
Yaani hizo jezi za pre-season unaweza ukasema bwana, hizo jezi zingine usitoe, tuachie hizi hizi tuvae. Yaani kuanzia quality ya kitambaa, designation, kuanzia yani kila kitu, each and everything, mpaka muonekano wa ile jezi. Sio jezi za mchezo mchezo.
Lakini wapo wana
Yaani mimi nimeoteshwa usingizini, bwana, jezi yenu ndo hii.
sasa unaipamba jezi lakini kuna watu wanasema kwamba hawatanunua jezi.
Nani? Huyo mwendawazimu huyo. Hakuna mwana Simba anaweza kuacha kununua jezi au kwenda Simba Day. Hivi ninavyokuambia mimi, tawi la wanachuo Dodoma. Sasa kuna mkeka wao. Si umeelewa eh? Kuna mkeka wao tayari wanachanga 40,000 40,000. Sasa hivi una watu karibuni 40. Si umeelewa? Mimi naongea na evidence. Sasa wewe mtu wa Dar es Salaam, kama wewe utaenda kwenye Simba Day, wewe wako. Lakini mikoani huko watu wanatuelewa na wanatusikia. Hii hapa. Umeelewa eh? Wali kuonyeshe mkeka.
Wewe utanunua kwanza.
Mimi wa kwanza kununua. Umeona mkeka huu? Unasemaje huu? Mkeka wa Simba Day mwezi wa 8, nauli ya kwenda na kurudi ni 40,000 tu. Tuma kwa lipa namba M-Pesa hiyo hapo. Jina Agustin nini Andrew. Sawa, wa kwanza mwenye Agustin Andrew, kuna Neema, sawa, Kweka ashatoa, Bobu Shemaloni ashatoa, Watu hapa washatoa. Weshafikia mpaka sasa hivi 11.
Hii ni nauli kwa ajili ya Simba.
Hii hapo umeona hii? Sasa wewe mtu wa Dar es Salaam, usisikilize maneno ya watu hao, wajinga wajinga tu wasioelewa kitu. Hatuwezi tukaiacha Simba yetu. Baba mwenye familia haisusi familia yake eti kisa mkeka mzingua.
Sawa sawa.
Si umeelewa mkeka huu hapo? Umeona mkeka huu?
Dodoma.
Hawa watu wa Dodoma. Sasa wewe mtu wa Dar es Salaam utaiacha Simba yangu mimi izalilike? Yaani mimi niko Karume hapo. Nakalia wapi siku hiyo?
Mapema kabisa kwenye vyuma vipya.
Umeelewa? Katiba ipo. Kama hao wangekuwa kweli wana akili timamu, fuata katiba. Dai mkutano wa dharura. Lakini sio useme eti fulani asipotoka mimi. Ha? Yaani wewe unikosesha sikukuu niache kuivadi ya dola eti kwa sababu wewe ya maslahi yako. Yaani kwanza ushatumika, ushapewa hela, ushajaza matumbo yako, ushailisha familia yako vilivyokuwa vya haramu, alafu leo unishawishi mimi. Yaani wewe umefaidika alafu unishawishi mimi nisaliti Simba yangu. Kwanza unajua thamani ya mkataba wewe wa Jayrutty na Simba
Wajere. Pesa ndefu sana. Bilioni 38.
bilioni 38 for 5 years. How much we going to get when we divide it? Hem, chukua bilioni 38 gawanya kwa miaka mitano, kila mwaka Simba anapata shilingi ngapi? Alafu wewe yani tupoteze mkataba mkubwa kwa ajili ya manufaa ya timu.
Saba na ushei.
Huyu mtu mmoja usomtaka wewe, uchaguzi unakuja. Na kwanza je, you have reason behind kwamba wewe unataka atoke kwa sababu gani? Sikashawaambia nipeni sababu za mimi kuachia nini, kujiuzulu. Wametoa hizo sababu. Sababu wanakwambia oh, tumefungwa mara 5 na Yanga. Real Madrid amefungwa mechi 5 na Barcelona.
Yeah, kweli.
Umesikia Perez katolewa? Hauna kule kuna Mangungu. Mangungu yupo kule. Kwa hiyo kuna Mangungu, hata yule Perez nani Mangungu kule. Real Madrid timu kubwa, bingwa wa kihistoria wa UEFA, kapigwa mechi 5 na Barcelona. Na ana wachezaji bora, kuna Vinicius Junior, ndio wachezaji sasa hivi worldwide hao. Kuna Mbappe, farasi mweupe. Lakini kachezea mechi 5 anafungwa. Na kule kuna Mangungu. Inter Milan na AC Milan, AC Milan ashafungwa mechi 6. Dortmund na Bayern Munich mpaka sasa hivi dabi imepoteza mvuto. Mechi 11 anafungwa yeye tu mfululizo. Na kule kuna Mangungu. Dortmund kuna Mangungu naye anaiongoza. Basi Mangungu kadhaa. Ana watoto kadhaa kawaweka Dortmund, kawaweka kila sehemu. Manchester nao kuna Mangungu kazaliwa yupo. Maana Manchester anapigwa kila siku na Liverpool. Mpaka 7 kafungwa.
Ni kitu cha kawaida kwenye mpira hiyo.
Kwenye mpira kitu cha kawaida, kuna upepo unapita. Na kila siku nawaambia kama tunataka maendeleo ya klabu yetu, tuondokane na matokeo ya dabi, kwa sababu dabi ina destructive margin na ina constructive margin. Unamweka wapi Jayrutty? Wewe unashawishi watu eti wasiende. Na nitaandaa press maalum kulizungumzia hili.
Lazima watu waende.
Si umeelewa? Yaani nitaandaa press maalum kulizungumzia hili. Nitawaita mafluencer wakubwa wa Simba, tutaandaa press kwa ajili ya kuongea na wana Simba. Huu ni ujinga wanaotuletea hawa wapumbavu. Si umeelewa? Haiwezekani wewe maslahi yako wewe unataka, yani maslahi yako wewe uliokuwa unayapata kwa viongozi sasa hivi umeyakosa. Timu iko bora sasa hivi, akupe hela wewe nani? Unakaa unapiga piga simu hapo anatusingizia sisi tunapiga simu eti tuombe hela kwa viongozi. Mimi sasa hivi niko na Mafia Boxing. Nina mikataba. Mimi nina njaa kumpigia mtu simu anipe hela. Kama nina shida nampigia. Haki yangu. Umeelewa? Mimi niko na Mafia Boxing sasa. Tarehe 26 hapa tuna pambano.
Ndio baba.
Kijitonyama viwanja vya Posta. Bosi wangu Mlisho, bosi wangu Hali mkurugenzi. Mlisho za Yumba, Hali za Yumba. Watashindwa kunipa mimi hela ninayotaka.
Mapema.
Mafia Boxing ni kampuni kubwa. Mimi ni mtumi, ni balozi wa Mafia Boxing Promotion. Hivi mimi nina njaa kumpigia pigia mtu simu ati nipe 20,000 30,000. Mtu anakaa sijui nini nini. Siwezi nikaacha kweli biashara zangu, chips, sijui kachori, sijui sambusa, kwa sababu ndio kazi yangu. Lakini nje ya hiyo nina mikataba. Nina bosi wangu Zumbe. Nina mwanangu yuko Marekani Kennedy, United States of America, mwana Simba. Nikiwa na shida yote muda wote nampigia simu ananitumia hela. Sina njaa mimi. Umeelewa? Wewe unakaa unapiga piga kelele tu, wewe sijui msinunue jezi sende Simba Day. Yaani mwana Simba asiende kwenye Simba Day, mwana Simba asinunue jezi.
Zenye thamani kubwa, zenye mkataba mkubwa. Wanaelewa maana ya neno Diadora? Hii ni historia. Simba tulishawahi kuvaa jezi za kampuni kubwa, yani Adidas, Nike, Puma, Diadora, Umbro tulishavaa. Kwa mara ya kwanza tunaenda kuvaa jezi inayotengenezwa na kampuni kubwa, makao makuu Itali, Afrika, kwa makao makuu yako South Africa. Jezi inatengenezwa Italy, sio China. Yaani mimi sinunua nikavaa nikusikilize wewe Dr. Mo Timnandi au yule nani Mandawa. Msivae nyinyi, na tukiona wamevaa sio tunazitia viwembe. Umeelewa? Na tutetea unafiki hapa.
Na lile basi vipi bwana, umebahatika kuliona bwana?
Sasa wewe angalia lile basi.
Basi la Simba.
Umeona basi lile? Wewe umeona kuna mtu wote kaliposti?
Nimeliona
Sasa jiulize kwa nini kaliposti GB peke yake. Wewe kama vya ndani uvijui tulia. Waachie wenyewe wenye Simba yao. Umeelewa? Na watu watemeke, watu wa Mbagala sinichukulie vibaya, Simba ni ya kwao. Niliongea vile kwa sababu ya Mnandi. Analeta ujinga ujinga. Nenda kapende Azam huko. Wewe umekaa Simba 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 Simba. Watu washapoteza mabilioni ya fedha. Leo wewe utaiweka Simba wapi? Kama mkataba unaharibika. Kitu cha Simba msimu kila kitu bora. Kuanzia mdhamini wa jezi bora. Mtengeneza jezi bora. Kampuni ya jezi ni bora. Hadi huyu mdhamini wa hapa mbele hapa anakuja ni bora. Nimeoteshwa kabisa. Kuna mdhamini bora anakuja, huyu anatoka hapa. Anaingia mtu hapa ana bilioni zaidi ya 7. Hakuna mkataba wa milioni 100 100 sasa hivi Simba bilioni 2, bilioni ngapi? Tushatoka huko. Timu hii sasa hivi ni namba 5 barani Afrika. Lazima iendane na hadhi. Si umeelewa? Na nawaambia wana Simba, wanywe mtoli nyama watazikuta chini.